Bado mambo yanaendelea katika mitandao ya kijamii, taarifa zinazidi kuenea, lakini pia maoni ya watu yanazidi kufichuka na namna ambavyo tukio hili limeweza kugusa hisia za watu mbalimbali hapa nchini Tanzania. Sasa ni wakati wa msanii huyu Steve Nyerere ambaye naye pia amezungumza chochote kuhusiana na tukio hili la msanii huyu wa nyimbo za Injili Goodluck Gozbert kuweza kuchoma gari ambalo alipewa na mtumishi wa Mungu. Taarifa hii iko kama ifuatavyo. Andiko zito la msanii Steve Nyerere kufuatia msanii wa Injili Goodluck Gozbert kuchoma moto gari alilopewa kama zawadi na nabii GEOR DAVIE wa Arusha, kisa maneno ya watu kusema kuwa imemwibia nyota yake. Hapa namnukuu Steve Nyerere, mstaafu Goodluck Gozbert, mdogo wangu, kwanza nikwambie tu mimi ni shabiki yako, miaka nenda miaka rudi, una kipaji Mungu amekupa, tena sio kidogo, ni kipaji cha kujivunia sana. Wewe ni mtaji mkubwa kwenye nyimbo za dini Afrika, na ulipo kwa sasa unaelekea, ulikuwa kama Diamondplatnumz katika mziki wa dini. Huo ndio ukweli. Goodluck Gozbert, ulichokifanya ni umeweka imani pembeni, umeamini au kumwamini shetani, na kwa hili shetani ameshinda. Tambua mziki wako ni mahubiri tosha ya kumrudia Mwenyezi Mungu. Kupitia mziki wako ulitufundisha kusamehe. Kupitia mziki wako ulitufundisha kumwamini Mungu. Kupitia mziki wako ulitufundisha kufanya matendo mema. Kupitia mziki wako ulitufundisha kumkataa shetani kwa njia yoyote. Kupitia mziki wako ulitufundisha kutokuamini nguvu za giza kwamba zina nguvu kuliko nguvu za Mungu aliye hai. Kupitia mziki wako ulitufundisha kwamba kupambana na kuto kukata tamaa, vijana kujitambua na kumweka Mungu mbele kwa jambo lolote lile. Sikuona sababu ya kuingia au kufanya maamuzi ya kuchoma moto gari bila kutafuta ushauri kwa watu mbalimbali. Kwani ilishindikana nini kuliuza gari hilo? Fedha ungetoa sadaka kwa yatima, kusali nao kuomba toba. Huoni kuwa hata kungekuwa na mabaya yangemrudia mwenyewe? Kuna maskini wangapi wameona unachoma moto gari ambalo linauzika na kuchukua hiyo fedha ukawapa yatima, makundi mbalimbali ya watu wenye uhitaji. Uliwashirikisha wachungaji unayopitia japo wakuombee na kumshirikisha Mungu mapito yako? Ni kweli umeamini maagizo ya shetani, nenda kuchome moto gari na ukaenda kufanya hivyo? Hukuwa na muda wa kupambana na shetani? Baada ya kuchoma gari, una hakika utarudi kwenye mfumo wako unaotaka au kitafata kipi kingine cha kuchoma? Rudi kwenye mazabao, mwambie Mungu, samahani, haikuwa akili yangu, ila shetani aliniangukia. Waombe msamaha mashabiki wako wanaoamini nyimbo zako ni injili tosha kwao. Huu ni mwisho wa kunukuu kutoka kwa msanii huyu wa filamu nchini Tanzania Steven Nyerere akimwambia msanii wa muziki wa injili Goodluck Gozbert kwa kitendo chake cha kuweza kuchoma gari ambalo alipewa zawadi na mtumishi wa Mungu GEOR DAVIE. Sasa Goodluck Gozbert naye mwenyewe aliandika akisema kwamba ameamua kuchoma gari hilo kwa sababu anaamini kwamba gari hilo toka tangu apewe nyota yake imekuwa imeshuka sana. Kwa hiyo tusubiri kuona nini kitajiri, tusubiri kuona mtumishi wa Mungu ambaye alimpatia gari hilo atasema nini kuhusiana na tukio hilo ambalo limeweza kutokea. Lakini kwa sasa sisi kama Real Media yetu macho na masikio kuona kile ambacho kimetokea. Nini maoni yako kutokana na kile ambacho kimetokea kwa msanii huyu? Lakini pia watu mbalimbali wametoa maoni yao pia. Kwa hiyo wewe pia unaweza ukatoa maoni yako kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutokea katika tukio hili la kushangaza, lakini pia la kushtua sana kwa siku hii ya leo, Ambapo Goodluck Gozbert ameweza kuchoma gari ambalo ameweza kupewa na msanii, kupewa na mchungaji au mtumishi wa Mungu GeorDavie. Sasa je, baada ya kuchoma gari hilo nini kitafuata? Sheria zinasema nini kuhusiana na mtu kuteketeza mali kama hiyo, labda gari na vitu vingine? Je, sheria inasema nini? Tusubiri kuona mambo ambayo yatatokea. Kwa sasa sisi kazi yetu ni kukuletea taarifa hii na taarifa yoyote ile ambayo inatokea katika ndani na nje ya Tanzania, ili wewe mtazamaji wetu uweze kuona taarifa hiyo. Kwa sasa hatuna cha ziada, lakini tunaweza kukukumbusha kuwa unaweza kusubscribe channel hii ya Real Media popote pale ulipo kwa ajili ya taarifa na matukio mbalimbali ambayo yanaweza yakatokea. Bye bye. Kuna taarifa inasambaa katika mitandao ya kijamii. Nafikiri kama umeweza kupita pita huko umeweza kuonana nayo, na sisi kama Real Media hatujabaki nyuma, tunakuletea taarifa hiyo kama ifuatavyo. Mwimbaji wa muziki wa Injili Goodluck Gozbert ameteketeza kwa moto zawadi ya gari aliyopewa na nabii mkuu GeorDavie mnamo mwaka Disemba 2021. Uamuzi huo wa Gozbert unakuja kufuatia maoni ya watumishi wa Mungu na watu mbalimbali wanaodai nyota yake imeshuka tangu apokee zawadi hiyo. Chakula nilichokula na zawadi ya gari niliyopokea havikumpendeza Mungu ninayomtumikia, kwa sababu madhahabu hiyo haikuwa sahihi kwangu kushiriki. Najua baada ya video hii kuwa imetoka kutaibua maoni tofauti tofauti ya watu pamoja na watumishi wengine wanaonipenda na wanaonichukia. Hayo yote ninayoheshimu. Mungu akinipa kibali cha kuzungumza kuhusu mengine, basi nitazungumza kwa kadri ya neema iliyopewa. Kwa sasa nitasema haya machache, na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amina, amesema Goodluck Gozbert, kutokana na namna ambavyo yeye mwenyewe anaamini kuwa toka apewe gari basi nyota yake imeshuka. Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyotokea kwa mtumishi huyu wa Mungu, lakini pia mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania Goodluck Gozbert, ambaye anaamini kuwa toka apokee gari na zawadi bado nyota yake imeonekana imefifia. Lakini pia kumeibua mijadala mbalimbali kama mwenyewe alivyoandika kuwa alijua kutaibua mijadala. Baadhi ya watu wameweza kuzungumzia tukio hilo. Mmoja wapo waliozungumza tukio hilo ni mchungaji naye pia ambaye ameeleza kuhusiana na tukio ambalo limeweza kutokea la Goodluck Gozbert kuweza kuchoma moto gari hiyo. Mchungaji huyo nafikiri umeweza kuona hapo mwanzo kabisa mavideo akizungumza. Huyu Goodluck Gozbert ni moja kati ya watu ambao wanamuziki wa Injili hapa nchini Tanzania. Kwa hivyo wameweza kuchoma moto gari kwa video ambayo mwenyewe aliweka katika mtandao wa Instagram ikionyesha kuwa aliweza kuchoma gari hilo ambalo alipewa na mchungaji wa Mungu GeorDavie ambaye ni maarufu sana pia katika Tanzania hii.